Inabaki ni juu yao.
Unakwenda kucheza na Young Africans yenye Allan Okello ndani yake. Wewe uogopi she?
Sala ni Okello kama Nyenyezi Juma tu.
Sawa, Ndorobo, ligi kuu inakaribia kurejea siku za hivi karibuni na imesimama kwa muda mrefu na mechi inayofuatia ni dhidi ya Young Africans mkiwa ugenini.
Yes.
Maandalizi yakoje kuelekea hii mechi kwa ujumla?
Maandalizi yamekamilika. Chuma ile pale. Kesho safari mguu barabarani. Kutoka Kigoma to Dar es Salaam Young Africans. Hivi amepoteza mechi moja. Inayofuata inaweza kuwa mechi ya pili.
Alitoka sare na Mbeya City.
Alitoka, hajapoteza.
Hajapoteza.
Basi ya kwetu inaweza ikawa ndo mechi yake ya kwanza kupoteza.
Lakini Ndorobo, mechi ya mwisho mlifungwa mkono hapa katika uwanja wa nyumbani kabisa.
Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka jana mlikula mkono bwana.
2020 ngapi? 2025 eh? Hii 2020 ngapi?
Lakini nasema historia zipo. Mlikula mkono mkiwa nyumbani bwana.
Wala hatukatai, mimi sikatai historia, ndio maana nimekuuliza ilikuwa 2025.
Ndio.
Leo hapa tunazungumza ni tarehe 13, si ndio? Mwezi wa kwanza, maana yake tangu mwaka umeanza hatujacheza, kwa tuna hasira, yani tuna ule uchulo, yani kuna namna tume miss na uzuri tunakwenda kukutana na Yanga. Kwanza tunawaheshimu. Unaelewa vizuri? Kwanza tunawaheshimu kwamba ni timu kubwa and of course wametuzidi vitu vingi sana. Yaani mimi moja kati ya vitu ambavyo na prefer katika maisha yangu kwanza ni kumheshimu mpinzani. Yanga ni wakubwa, wametuzidi vitu vingi sana. Wako na wachezaji bora, wako na wachezaji ambao kimsingi wana uwezo mkubwa, lakini timu yetu pia ina wachezaji wenye uwezo mkubwa. Tofauti ni ndogo sana. Yaani unajua mtu anaweza akawa na mimi waga napenda kusema first class players. Young Africans wako nao. Unaelewa vizuri, lakini sisi tuna second class players. Tuko nao ndani ya kikosi chetu. Kinachokwendaga kuamua matokeo always huwa ni kwenye nini?
Kwenye pitch.
Kwenye pitch. Hatujawa na matokeo mazuri sana kwenye mechi ambazo zimepita huko nyuma. Na hilo nakiri wazi. Lakini bro, tuna wiki mbili tunafanya mazoezi mpolini.
Hamfungi, yani
Sisi uwanja wetu huko poli. Unaelewa vizuri? Yaani uwanja wetu huko chimbo. Hii si kambi. Watu si wanaona hapa tuko kambini. Hapa hii kambi na hii sio kambi tu, hii kambi ya jeshi. Maana huku mtu yote haji ovyo ovyo. Tuna kama wiki mbili na kitu tunajiandaa.
Mnajiandaa kwa ajili ya Yanga tu.
Tunajiandaa kwa ajili ya Young Africans. Na no, tulikuwa tunajiandaa kwa ajili ya vilabu vyote. Lakini aliyekuja hapa katikati aliyejipendekeza ni Yanga. Tunakufa naye.
Alafu kipi ambacho kimekufanya uzungumze mbele ya Young Africans kwamba unakwenda kuwa timu ya kwanza kuweza kumwangusha katika msimu huu? Kipi ambacho kimekufanya? Na ukirejea nyuma, nimezungumza hapa na kumbukumbu ya kufungwa chuma tano katika ardhi ya nyumbani.
Kwanza tunakubali tulifungwa chuma tano, achana na hizo tano zilizopita. Ndio maana nikwambia kwa 25. Sasa hivi mwaka 2026 tuko na wachezaji ambao wamejiandaa kwa asilimia kubwa kuhakikisha kwamba hilo linakamilika. Tuko na wachezaji ambao kwa asilimia kubwa wana uchu. Unaelewa vizuri, sisi tuko nafasi ya 4 na always huwa tunasemaga malengo yetu ni kumaliza nafasi 4 za juu. Haijalishi kwamba tutamaliza au hatutamaliza, lakini kwa sasa aliyoko mbele yetu ndio ambaye tunakwenda kupambana naye. Aliyoko mbele yetu ni Young Africans. Maandalizi nimeyatazama. Unaelewa vizuri, maandalizi nimeyatazama. Mimi niko mazoezini hapa tangu nimeanza kazi, mimi kila siku niko uwanjani natazama mazoezi. Nimeona namna ambavyo Ismail Mgunda ana ule uchu. Ana uchu wa kufunga. Nimeona Daniel Yanga akizaliwa upya. Nimemuona Ngushi. Ngushi anawajua vizuri sana Yanga. Kwa sababu pale kapita. Kwa hiyo ukijaribu kutazama kikosi chetu kwa asilimia kubwa maandalizi yamekamilika. Tumejipanga na ndio maana tunakwenda Dar es Salaam mapema sana. Tunakwenda mapema, mchezo ni tarehe 19, lakini sisi tunaondoka tarehe 14 kutoka hapa Kigoma kwenda Dar es Salaam.
Ndio, Ndorobo, matokeo ya nyuma yamekuwa ni ya kufikirisha kwa upande wa Mashujaa. Sare zimekuwa nyingi, takriban tatu mfululizo hivi mmekuwa mkipata sare tena mkiwa katika uwanja wa nyumbani. Safari hii mnatoka mnakwenda katika uwanja ambao Young Africans anautumia wa KMC Complex pale Mwenge, Dar es Salaam. Mwendelezo wa klabu kwa ujumla ukoje? Morali, motisha kwa wachezaji ni ipi kuelekea mechi kubwa kama dhidi ya Young Africans?
Morali ni kubwa, ndio maana ulivyokuja hapo umekuta kuna utitiri wa viongozi wako hapa wanazagazagaa kambini, wewe umewaona? Hiyo yote ni maandalizi na mipango mikakati ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Tunajua kwanza ni mchezo mkubwa na ni mchezo mgumu kwetu, lakini tumejiandaa kushinda, tumejiandaa kufanya vizuri, tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunapata kile ambacho tumekitarget. Kwa hiyo mambo ni mawili tu, ni either Yanga anapasuka au tupate sare, lakini sio kufungwa na Yanga. Kama alitufunga mwaka jana, basi ile imefanyaje? Imepita bao 5. Ni kweli tunakubali tulifungwa kwa bao 5, lakini this time around tunaenda pale KMC. Waha wote walioko Dar es Salaam naomba tukutane pale.
Shehe, unajiamini sana rafiki yangu. Kipi ambacho kinakuaminisha hivi? Na Ali Shabani Kamwe yeye yuko Zanzibar anataka kuchukua kombe la Mapinduzi wakati huu.
Si kikosi bora. Sasa hiyo yao, wewe acha wao acha wapambane na kombe lao la Mapinduzi, wachukue au wasichukue, hiyo inabaki ni juu yao.
Unakwenda kucheza na Young Africans yenye Allan Okello ndani yake. Wewe uogopi shehe?
Sala ni Okello si kama Nyenyezi Juma tu. Ushe kumuona Nyenyezi Juma? Yule tunamuita Black Messi. Unaelewa vizuri? Black Messi.
Unaikosea heshima Young Africans kufananisha Allan Okello wa Uganda na Nyenyezi mangapi?
Kivipi? Sio kwamba namkosea heshima. Wanacheza position hiyo. Movement za wachezaji ni hiyo, ni moja.
Kwa hiyo Young Africans ni bora angekuja Mashujaa.
Alafu mimi siwezi nikatoka hapa yani mimi Yanga mtu pekee ambaye naweza nikasema namuogopa labda Engineer Hersi.
Na yeye achezi.
Eh?
Na yeye achezi.
Yani mimi naogopa tu ile brain yake. Ili kile ndo kitu ambacho mimi naweza nikasema labda hiyo kidogo, lakini kwa maana ya timu au wachezaji wao. Kaka, tushacheza na timu kubwa hizi Simba Yanga tushacheza nazo sana. Huu sio wakati tena wa kuogopa eti kwenda kucheza na Young Africans. Tunachokifanya ni tunawaheshimu, tunaamini kwamba wana wachezaji wazuri, lakini tunapokuja kwenye swala la uwanjani, wale wana miguu miwili, sisi tuna miguu miwili. Kwa tutapambana nao kuhakikisha kwamba tunaondoka na chochote kitu.
Kocha Salum Mayanga anazungumziaje hasa kuelekea huu mchezo kiufundi zaidi, yeye kama kocha ambaye ndio mkuu wa benchi la ufundi la Mashujaa Football Club?
Kimsingi kocha, maandalizi yanaendelea Salum Mayanga, na kesho atakuwa asubuhi kabla tujatoka atapata mchezo wa kirafiki kujiweka sawa, alafu tunakwenda Dar es Salaam mapema. Na uzuri amezungumza mwenyewe kwamba kazi kubwa alionao ilikuwa ni kunoa safu yetu ya ushambuliaji ambao kimsingi tunaamini inakwenda kuwa na makali ya hali ya juu. Kwa hiyo always amekuwa mazoezini, amekuwa pamoja na wachezaji. Kwa Salum Mayanga neno lake ni moja tu, ni ushindi. Sisi lengo letu ni moja, tunahitaji ushindi karibu kila mechi ambayo tunakwenda kukutana nayo. And of course tunajua tunakwenda kukutana na mfupa mgumu sana. Yanga ni timu ngumu, lakini anything can happen.
Ndio Robo, swali langu la mwisho. Mashujaa wakati mnaanza huu msimu nilipata bahati ya kuzungumza na viongozi wakaniambia kwamba plani yao, malengo yao kwenye huu mwaka ni kuhitimu ama katika zile nafasi nne za juu. Mpaka hivi sasa hiyo nafasi bado unaiona au mmeshabadilisha mawazo na kutaka hata ubingwa kabisa?
Tuko nafasi ya 4 kwanza mpaka hivi sasa. Kwa kwenye malengo yetu bado tuko vizuri.
Wakati huo kuna watu mechi zao bado hawajacheza.
Sasa mimi hilo mimi sitaki kujua. Hilo mimi sitaki kujua, sio kacheza huko kacheza tatu, kacheza moja, kacheza wao watajua wenyewe.
Lakini huo ndio kweli Mtorobo.
Na sawa, mimi ndio kwani nimekataa. Ndio nasema mimi leo sitaki kujua sisi tuko nafasi ya ngapi?
Yaani
Ligi ikiisha leo nana maliza nafasi ya 4.
Ligi haiwezi kuisha leo.
Yani kwa mfano inatokea.
Kwa mnaomba hivyo?
No, sio kwamba tunaomba. Yani inatokea leo ligi inavunjika. Tunamaliza nafasi
Kwa nafasi ya 4 yenyewe mnaona ni favorite kwenu?
Ndo mipango. Kwenye maisha lazima uwe na target. Si target yetu tumeweka nafasi ya 4. Kuifikia au kuto kuifikia ni jambo
lakini sio leo. Sasa hivi mna msimu wa tatu katika ligi.
Ni kweli.
Katika misimu miwili yote mlikuwa mkizungumza hivyo, lakini mmekuwa mnashika nafasi za 7, 8. Kwa mfano msimu uliopita katika nafasi ya 7.
Ni nusu ya nafasi ya 4.
Yeah, of course. Na safari hii sasa nini cha tofauti tuweze kukishuhudia kwenye timu kuweza kufikia hayo malengo ambayo mmejiwekea?
Ni kupata ushindi. Tumecheza michezo 9. Bado tuna michezo karibia 11 mbele. 11 no, michezo karibia 21 ambayo tuko nayo mbele. Sasa kwenye michezo 21 nafikiri kuna vitu au ikitokea tumeshinda yote. Hiyo 20 ngapi? 21. Tunamaliza nafasi ya 4 hatumaliza.
Mnamaliza.
Kwa ni swala la
Lakini hapo pia kuna Young Africans mpaka
No, mimi sasa ndio maana nikwambia hivi. Kwanza unajua michezo ambayo bado hujacheza huwezi ukaipigia mahesabu. Ndio maana nikakwambia mpaka sasa hivi sisi tuko nafasi ya 4. Kwa tunachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba kila mchezo ulioko mbele yetu tunaenda kutafuta ushindi. Sasa swala la kushinda au kutokushinda ni lingine, lakini kwanza mentality na mawazo yetu tunafikiria kushinda hiyo mechi ambayo tunakwenda kukutana nayo. Kwa tutakutana na mechi hizo zote mbele, afu baadaye tutakuja tutafanya evaluation. Je, tumemaliza nafasi ya 4 au hatukumaliza nafasi ya 4? Hatukumaliza kwa sababu gani? Tumemaliza kwa sababu gani? Tulifeli wapi? Tulifaulu wapi? Turekebishe wapi? Wapi tuboreshe? Then we go.
Sawa, mimi basi nikushukuru sana ambacho amekizungumza msemaji wa Young Africans kwa maana ya Ali Kamwe amekusikia na kaa tayari kuweza kujibiwa juu ya hili ambalo
Sasa Ali Kamwe au Hussein Masanza?
Na yote ambayo umezungumza hapa moja kwa moja. Na mtazamaji wa Anwaary TV, huyo alikuwa ni msemaji wa klabu ya Mashujaa FC kutoka hapa mkoani Kigoma, na kama nilivyokuambia hapo awali, hii leo tumetembelea katika kambi ya Buronge katika kata ya Kibirizi hapa mkoani Kigoma. Hadi wakati mwingine nikwambie tu kwa heri, baki nasi.